Kenya ni yetu. Tunaichukua leo.
Oh yeah.
Hali ni mbaya Nairobi, kila kona ni tear gas tu. Maandamano haya ni kama vita. Naona waandamanaji wamekasirika mbaya sana.
Yeyote anayerudi kwa sahani ya pili, na hapa nitakunyoa kichwa na panga. Hii si hoteli, ni chuo kikuu cha Makande cha udhibiti wa njaa. Wacha nisanye hizi zote nipeleke wananchi.
Majamaa, leo tutadishi fiti. Mrelax. Kila mtu atapata kitu.
Shigana, pesa shigana, si unajua. Shigana, pesa shigana.
Hii ni pesa yenu.
Hiyo shilingi moja inaweza kuvunja mlima.
Na nyie wanawake, acheni kukimbilia hela. Pesa si upendo. Mwanaume mwenye pesa anaweza kukuharibia maisha. Angalia moyo.
Hata hao mapolisi hawajui kudanganya hati. Albert Ojwang alijikongesha kwa ukuta. Leo nilikuwa nimeenda maandamano, kurudi kejani nikaambiwa na mamorio wangu nimegongewa mama.
Oh my God.
So mwenyewe ulinigongea mama na kukujia na nitakufinya makende.
Shikamoo babu. Hii barabara vipi? Barabara hii.
Hii sio barabara, hii ni mtego wa panzi.
Serikali bado haijui.
Serikali inasafiri kwa ndege, haijui kama sisi tunaendesha mitumbu huku.
Alafu nyie binadamu, sisi hatuli ndizi tu. Muwe mnakuja na keki pia. Tupe maoni yako leo.
Kasongo ashuke. Hatuna amani hadi msituni.
Allah. Allah.
Ulijaribu Hustler Fund?
Ish, niliweka 500 ikarudi 7 bob na stress.
Kai mwathani Jesu.
Hiyo si loan, ni prank ya serikali.
Gavana alisema hakuna pesa.
Una handle aje hii economy?
Mimi niliambia landlord inflation iko juu, so rent ishuke. Bro akaniambia niende State House.
Oi oi, inakuwaje wamba? Baada ya kusota msituni kwa miaka kadhaa, leo na mimi nimepata mchongo wa ukondakta wa daladala. Sasa tuone mambo yataendaje leo. Kariakoo, Kariakoo, Posta, Mwenge, panda haraka usichelewe. Daladala ni ndogo kama kijiji chetu msituni.
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna.
Haya, abiria panda haraka, panda. Oya, leo dereva ni binadamu afu mimi ndo kondakta wenu fresh kutoka msituni, usiogope. Mzee usiogope, mkono wangu patera ni wa kuchana majani. Tiketi ni pesa, sio ndizi.
Emotional damage.
Ulivyozoea msituni kwetu.
Usichague kazi, kazi ikuchague wewe. Msituni nilikuwa nakimbizana na simba, leo nachunga chenji za abiria. Hiyo inaitwa kupanda ngazi, sio miti.
Allah. Allah. Allah.
Kwa hiyo ndugu zanguni, kazi ni kazi, yote ni kutafuta mkate wa kila siku.
Oh yeah.
Saa nyingine usiulize kazi gani, uliza tu pesa inaingiaje.
Hawa wamekuja kunipiga picha. Wanalipia hela nyingi huko, lakini mimi nalipwa ndizi na magimbi.
Oh my God.
Na niuma sana.
Na wanaume weusi mnyoe ndevu. Kuna mwingine mmedhani ni mwenzangu, kumbe ni Otis.
Tueleze unahisi vipi kuhusu kazi yako hapa kwa park?
Nimekuwa hapa 10 years. Wanachaji watu kuniona, wanachukua pesa zote, wananikulisha cabbage.
Sasa wamenitoa msituni nikichill na maumau, sasa wamenileta huku nikuletia gas.
Tear gas, tear gas, tear gas.
Kama ni mimi ndo wa one term, hawajui niko team Riggy G.
Sasa wewe
Mkinichagua kuwa mfalme na waahidi ndizi, kabichi na viazi vitamu moja kwa moja kutoka Kigoma. Mitano tena. Mitano tena.
Huku Nairobi masaa za maandamano ni kubaya. Hebu nirudi National Park niibie watoto snacks kabla Wakenya wanibebe.
Yaani leo nitafunga mapema juu, naogopa wanipate kona mbaya masaa za maandamano.
Bado tukiwa katika hili swala
Lakini hata mimi lazima niwasupport, lakini hey, kazi inaumia.
Hii maandamano nayo si imewaka, hata 420 haikuwa hivi. Ona Kasongo amefanya gari imewashwa.
Sasa wewe binafsi kwenye mahusiano ukoje?
Mi sina mpenzi.
Niko single mwaka wa tatu hata mpenzi sina.
Wewe uogopi?
Napenda sana ndizi, vibama na kabechi.
Mtoto mjinga kama baba yake.
Karibu sana kwenye podcast yetu. Leo tuna mgeni maalum.
Nyinyi binadamu mnanipa ndizi na kabichi bila chumvi, halafu mnalipana pesa mnaenda kununua nyama.
Na malipo hapa sokwe vipi?
Mzee, wacha tu, wananilipa na ndizi na cabbage tu. Ninyi binadamu mna roho mbaya sana.
Hawa watu wamenishika bana, wanasema mi mwizi wa ndizi.
Really?
Wanataka niseme samahani ili waniache nikacheze muziki kijijini kwao.
Weka muziki. Weka muziki.
Serikali imetuangusha kabisa. Mimi sijapata kazi miaka miwili. Finance Bill 2025 ni mzigo, si haki.
Oh yes.
Tunaumia, hata chakula hakuna, tunaomba msaada. Leo nipo mjini, nimekuja kutembea, watu wananishangaa, sijui niwape vibao. Binadamu mnajifanya mnayajua mapenzi, lakini kila siku mnalia.
Nilikuwa vanjo barali ninarua.
Sijui kama
Ninarua.
Utasikia mtu anasema nimeachwa, akaniblock WhatsApp. Huku msituni gorila akikosa mpenzi anaenda tu kula majani. Anakaa chini, anachana ndevu zake, kesho yake mambo yamesahaulika. Ninyi binadamu mnalia hadi mnaandika mashairi Facebook, utasikia mara moyo wangu umevunjika vipande vipande.
Marry me. Efu.
Kama kikombe cha chai, kisa utasikia eti amechelewa kujibu meseji. Jifunzeni kutoka kwetu, ukiachwa unasahau.
Oh yeah. Kwa nini Kasongo mmemwimbia wimbo?
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe.
Kwani yeye ni bora kuliko mimi?
Sawa basi, kama yeye ana wimbo basi na mimi nitaimba wangu. Unalia juu ya jiwe kama mjinga. Tao ni 50 bob. Tao ni 50 bob. Niko na bao. Bao enda ununue arimisi unyonge nayo.